Ah, mwana Kirobo.
Daje mvule we.
Ah, safi.
Oda.
Oda, naona una spidi wapi tena?
Eba mkubwa na shongo si mchezo weye. Maana nchaka mfuate vielelezo vyangu vya kukamilisha uhaulishaji wa ardhi.
Uhaulishaji?
Tukajaliwa tarehe 23 mwezi ya 10 2023 vacha wanyi zoezi kubwa la kukamilisha uhaulishaji wa ardhi. Sasa na mie vithibitisho vyangu vyote viwa nyumba ndogo. Sasa na mimi nchaka mvifuate ili siku ya tukio kulamkia tarehe 23, maana nchawanyiwa nyumba kubwa.
Ah, vithibitisho gani hivyo vinavyotakiwa?
Tahuvu haswa nsikiliza cha kwanza weye. Kuna chakigwa uwenye kitambulisho cha Mzanzibari, picha na geza passport size, cheti cha kuvyaligwa pamoja nyi vithibitisho vya umiliki wa eneo. Kufahamu eh?
Sawa sawa.
Heya kwa mwekezaji ba mkubwa kana chakigwa awenye vithibitisho vya mradi husika, mkataba wa mauziano au kulipa fidia. Lengo kuu haswa ba mkubwa kupunguza maombi ya muda mrefu, maana vana watu ombo muda mrefu vino sasa. Na ndio maana wataalamu kula wa kamisheni ya ardhi waono jaje wavite wilaya kwa wilaya, kwani wewe kusikamilisha uhaulishaji?
Ah, si unakumbuka kipindi kile mimi nilikuwa nafuatilia, lakini nikakumbana na yale matatizo ya kifamilia.
Sawa sawa.
Yakanizuia mimi kufuatilia. Lakini sasa hivi wakati wanakuja hapa wilayani kwetu, basi mimi nitakuwa mstari wa mbele kufuatilia.
Sawa sawa. Hea tu huna chakigwa kumtuma mtu. Lengo kuu kuepuka utapeli. Kuna chakigwa uende mwenyewe. Na mtu yeyote mchatambulika katende utapeli, basi hatua kali za kisheria zichachukuliwa dhidi yake ba mkubwa. Shemegi yako kana chaka kwenda harusini, nsijechewa nkaja kosa kufuata vithibitisho vyangu vya kukamilisha uhaulishaji. Na kwenenda we.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Kamisheni ya Ardhi Zanzibar.